Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nilisema sasa hii nataka kuongea kwa siasa ya Waislamu. Viongozi ambao wamechaguliwa, wale ambao wanataka kuchaguliwa, Waislamu tafadhali, wanawake na wanaume, ukipewa cheo kwa serikali yoyote, ukipewa cheo kwa njia yoyote, remember hii cheo ni ya umma. Remember hiyo cheo umepewa ni ya wananchi. Dumia wananchi. Kwa sababu gani nasema hivi? Siku ya Kiyama utajibu mashtaka, utajibu leadership yako mbele ya Mwenyezi Mungu. Umepewa cheo kama mwanaume, umepewa cheo kama mwanamke. Wewe ni MP, wewe ni MCA, wewe ni governor Muislamu. Je, unasaidia society yako na nini? Nini Waislamu? Viongozi wa Garissa, mmesaidia watu wa Garissa na nini? Viongozi wa Mombasa Waislamu, mmesaidia watu wa Mombasa na nini? Viongozi wa Kwale Waislamu, mmesaidia Waislamu na nini? Viongozi Waislamu yuko Moyale na Marsabit, mmesaidia Waislamu na nini? Ngapi mmeiba? Ngapi mmesaidia na umma? Viongozi Waislamu, Waislamu wanawategemea sana. Mmewasaidia na nini? Nauliza, mmewasaidia na nini? Nyinyi Waislamu mmechaguliwa, hauna hata ball kwa mosque, hauna hata ball kwa shule, hauna hata public toilet kwa soko. Wewe ni Muislamu. Hivi imagine tuko na viongozi Waislamu, tuko na gavana Waislamu na hatuna hospitali ya Kiislamu na hatuna shule ya Kiislamu. Have you imagine? Have you imagine? Hatuna shule ya Kiislamu, hatuna hospitali ya Kiislamu, hatuna university ya Kiislamu na tuko na viongozi Waislamu. Tuko na viongozi Waislamu Kisumu, tuko na viongozi Waislamu Nairobi, tuko na viongozi Waislamu Coast. Wanafanya kazi gani? Wanasaidia umma na nini? Viongozi Waislamu nyinyi wasaidia umma na nini? Nguruwe ndio haramu kwa Waislamu, si ndio? Na pesa ya umma kuiba si haramu. Riba ndio haramu, lakini pesa ya serikali kuiba si haramu. Viongozi wa Waislamu ni worst, waizi, wakora.
Siku ya Kiyama Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala watadili na nyinyi vibaya sana.